Katika mazungumzo ya Ijumaa hii na waandishi wa habari akiwa pamoja na bilionea Elon Musk, Rais wa Marekani Donald Trump alijibu maswali kuhusu uwezekano wa msamaha kwa rapa Sean Diddy Combs pamoja na tukio lililoenea mitandaoni linalomhusisha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na mke wake Brigitte. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa kumsamehe Diddy ambaye anakabiliwa na matatizo makubwa ya kisheria, Trump alikiri kuwa walikuwa marafiki wa zamani, lakini akasisitiza haja ya kuchukua hatua kwa tahadhari. Hakuna aliyeniuliza, alisema Trump, akibainisha kuwa anafahamu kuwepo kwa tetesi hizo kwenye umma. Najua watu wanaliwaza hilo. Nafikiri kuna walio karibu kuuliza. Alifafanua kuwa hajafuatilia kwa karibu kesi hiyo, akisema sijafuatilia sana, japo bila shaka imepewa sana uzito kwenye vyombo vya habari. Trump alikumbuka kuwa alimzungumzia Diddy kama rafiki mzuri mwaka 2012 alipokuwa mwenyeji wa kipindi cha The Apprentice, lakini akasema uhusiano wao ulidorora baada ya kuingia kwenye siasa. Sijawahi kuzungumza naye kwa miaka, alikuwa akinipenda sana, lakini nafikiri nilipoingia kwenye siasa uhusiano huo ulivunjika kulingana na nilichosema, alisema, akimaanisha kauli kali zilizonukuliwa kutoka kwa Diddy kwenye vyombo vya habari. Trump alisisitiza kuwa maamuzi yake hayaongozwi na uhusiano wa kibinafsi au maarufu, akisema haya si mashindano ya nani anapendwa zaidi. Nitatazama kwa ukweli. Kama nitaona mtu ametendewa visivyo, awe ananipenda au hanipendi, hilo haliniathiri. Alirudia kusema kuwa kipaumbele chake ni maslahi ya taifa, huku akiacha mlango wazi wa kuangalia upya kesi ya Diddy endapo ombi rasmi litawasilishwa.
More of a page 6 question, but back when you hosted The Apprentice, you mentioned once in 2012 that Diddy was a good friend of yours back then. He has since found himself in some very serious legal trouble.
Yeah, it's true.
Would you ever consider pardoning him?
Well, nobody's asked. You had to be the one to ask, Peter, but nobody's asked. But I know people are thinking about it. I know they're thinking about it. I think some people have been very close to asking. First of all, I'd look at what's happening, and I haven't been watching it too closely, although it's certainly getting a lot of coverage. I haven't seen him. I haven't spoken to him in years. He used to really like me a lot, but I think when I ran for politics, he sort of that relationship busted up from what I read. I don't know. He didn't tell me that, but I'd read some little bit nasty statements in the paper all of a sudden. It's different. You become a much different person when you run for politics and you do what's right. I could do other things, and I'm sure he'd like me, and I'm sure other people would like me, but it wouldn't be as good for our country. As we said, our country's doing really well because of what we're doing. So I can't, it's not a popularity contest. So I don't know. I would certainly look at the facts. If I think somebody was mistreated, whether they like me or don't like me, it wouldn't have any impact on me.
Akijibu kuhusu video iliyosambaa ikimwonyesha mke wa rais wa Ufaransa Brigitte Macron akimpiga kibao mumewe ndani ya ndege, Trump alitoa maoni yaliyokuwa mchanganyiko wa mzaha na heshima ya kidiplomasia. Hakikisha mlango umefungwa. Hilo halikuwa jambo jema, alitania, kisha akaongeza, nilizungumza naye na yuko salama. Wako salama, ni watu wazuri sana na wajua vizuri. Trump alielezea tukio hilo kama muhimu na lazima, akidokeza kuwa huenda likawa na athari chanya siku za usoni, ingawa alikiri sijui kilikuwa nini hasa. Kauli zake zilionyesha ukaribu wake binafsi na familia ya Macron, huku akikwepa kuingilia undani wa tukio hilo la kifamilia na kumalizia kwa utulivu kwamba wako salama.
This week there was a video on board a plane that showed the First Lady of France slapping her husband, Emmanuel Macron. Do you have any world leader to world leader marital advice for the Macrons?
Make sure the door remains closed. That was not good. That was not good. No, I spoke to him, and he's fine. They're fine. They're two really good people. I know them very well. And I don't know what that was all about, but I know them very well, and they're fine.
And what do you think about this Democratic?
A little shiner here.
What do you think about
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.